Okay, karibu katika Hubiri Channel na tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ya uongozi. Leo tunaangalia wazee wa kanisa na vikao vya maamuzi. Kama ambavyo tumeona katika vipindi vya awali, ofisi ya wazee na majukumu ya mzee wa kanisa. Mimi ni mchungaji George Baraka. Karibu sana. Usije ukasahau ku comment, kuuliza swali, lakini pia subscribe kwa sababu ni mfululizo wa kozi ya uongozi katika mtazamo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Utapata taarifa ya video ya somo linalofuata. Share na marafiki ili watu wengi waendelee kubarikiwa pia. Wazee wa kanisa kama ambavyo tumeona katika somo lililopita, tukitazama tofauti yao na mashemasi, hawa wanafanya jukumu zaidi ya moja. Biblia inaeleza pia wale walioitwa zamani, mfano Samuel alikuwa na ofisi ya nabii, alikuwa ni judge, lakini alikuwa pia ni kuhani. Alikuwa na ofisi tatu. Ni sawa na mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa anaangalia malezi, ni mwalimu, lakini pia ni mtawala. Aspect ya maamuzi, vikao vya maamuzi inakuja kama kipengele cha msingi cha usimamizi wa mzee wa kanisa kama kiongozi. Na hapa mzee wa kanisa hatumii tu akili yake, mawazo yake binafsi katika kufanya maamuzi ya jamii nzima ya kanisa. Kanisa ni familia kubwa ambayo inahitaji kuiendea kwa weredi, maombi, lakini pia kwa ustadi. Kwa ustadi inatakiwa kuelewa mawazo yote ya watu, lakini pia kuwahudumia kulingana na utaratibu mzuri ili kuondoa upendeleo. Kwenye msalaba ardhi yote ni tambalale. Sasa mzee wa kanisa lazima ajifunze mbinu za kufikia maamuzi. Kuna mbinu ya kufanya maamuzi katika vikao. Mbinu mojawapo ni lazima kwanza uelewe kile unachokwenda kukisimamia. Know the issue very well that you are going to stand upon in a meeting. Katika mambo ya sheria, mwanasheria hawezi kufanya maamuzi kama hajaipa kesi muda wa kutosha. Kwa mfano kama kuna viashiria vya mauaji, unaweza kukuta kesi ya mauaji inachukua zaidi ya miaka 3, 5. Hiyo ni kwa sababu ya uhakiki wa jambo lenyewe lililofanyika, investigation. Unaweza kukuta mtuhumiwa atawekwa katika gereza, labda tuseme Segerea, anakaa mwaka mmoja, lakini baada ya kipindi hicho unaona anaulizwa tu swali tu katika opening statement ya maneno yake kwamba okay, kwa nini umekuja hapo, umefanya kosa gani? Anaweza akakaa hapo miaka 2 au mwaka mmoja, baadaye akapelekwa gereza la Rwanda Mbeya, anaulizwa swali lile lile anapoingia, anapelekwa huko Gua, anapelekwa gereza la huko Kilosa. Swali ni moja katika kipindi tofauti, kwa sababu tunajifunza pale simple lying test. Mtu anayedanganya hawezi kukumbuka jibu moja katika miaka 3 au 4. Kwa hiyo utashangaa hukumu inaitwa na mtu anahukumiwa kwamba ameua, anahukumiwa kunyongwa. Kwa nini hakimu anatumia mbinu hiyo? Ni kwa sababu anataka kuifahamu kesi hiyo vizuri. Maamuzi makubwa hayafanywi kwa kukurupuka. Kwa hiyo jifunze vizuri mbinu za kufanya maamuzi. Angalia pia ustadi. Unaweza kukuta mtu amekosea, amefanya jambo ambalo anahitaji kuingia katika marudi ya kanisa. Adhabu isiwe inatofautiana sana na jambo lililofanywa. Na hapa unatakiwa kujifunza. Kuna moja ya masomo tuliyojifunza, emotional intelligence, kwamba wakati fulani mzee wa kanisa uondoe maslahi yako binafsi na vile unavyoweza kuinteract na watu katika majukumu ya siku kwa siku na majukumu ya uzee. Usije ukachukua kwamba kwa sababu ni mzee wa kanisa basi umuonee mtu katika kufanya maamuzi ya jambo linalomkabili. Hapana, kuna maadili ya kazi. Kama ambavyo daktari anaweza akakutana na mtu ambaye alimfanyia mambo mabaya katika shughuli za kawaida za kimaisha, sio kwamba akija sasa akimkuta kama mgonjwa amchome sindano ya sumu. Hapana, kuna maadili ya utendaji katika ile ofisi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana la kuliangalia ambalo ni vizuri kulizingatia. Sasa tutazame maandalizi ya vikao. Ili ufanye vikao maamuzi mazuri na vikao vifupi, lazima kuangalia chain, mtiririko wa maandalizi ya ajenda mpaka wakati wa vikao. Kwa mfano, kanuni rahisi tu, ukiona baraza la kanisa linachukua muda mrefu, ni kwa sababu yumkini kuna mambo ambayo hayakuandaliwa vizuri na yameletwa ili sasa watu wayajadili katika baraza la kanisa. Unakuta watu wanakaa kwenye baraza la kanisa mnakula na ugali mpaka jioni. Hiyo ni kwa sababu kuna kamati ndogo ndogo hazikufanya sehemu yao, lakini tunasema kuna hoja zinazotoka kutoka kwa ofisi jimboni kwa mchungaji, inafika kwa ofisi ya wazee, lakini zinakuja kwenye baraza la kanisa. Lakini kuna hoja nyingine pia zinatoka kwa washiriki kuja kwa wakuu wa idara, alafu zinakuja kwenye baraza la huduma na kisha baraza la kanisa. Sasa ikiwa kanisa litajali mfumo huu mzuri, ninafundisha, sio kwamba nimefanikiwa kufanya vizuri sana katika upande ambao nimekuwa kama kiongozi, lakini bado ninaendelea kutamani hii kutokea na kutia moyo viongozi kwamba pawepo na kamati ndogo ndogo. Kamati za kanisa zinapoundwa, wale wanakamati watakaa na kujadili ajenda fulani ya muhimu kuhusiana na jambo linalohitaji utekelezaji kupitia idara husika. Kwa mfano, labda ni vijana, wamekutana vijana wote, kiongozi wa vijana pamoja na wakurugenzi wa vyama pamoja na washauri na mzee mshauri na wale wajumbe wote wa kamati wamekutana, wamejadili ajenda kuhusiana na kambi la vijana. Imeshaandikwa muktasari, ule muktasari unapelekwa kwenye baraza la huduma. Ikifika kwenye baraza la huduma, kunakuwa tena na wakuu wa idara wengine pamoja na wakuu wa vyama na wakuu wa tunasema vyama, huduma pamoja na idara. Okay? Wanapokutana sasa watauliza maswali kutaka kuelewa katika kikao cha baraza la huduma. Wakielewa wanaweka summary ya kile ambacho kimeazimiwa, na hiyo inakuwa ni moja ya ajenda katika baraza la kanisa. Kwa hiyo kisha kufika kwenye baraza la kanisa, hatutegemei miongoni mwa wajumbe wa baraza la huduma waanze kuuliza tena maswali kwenye baraza la kanisa. Tutagundua tayari tumeokoa muda. Nani atakayeuliza maswali kwenye baraza la kanisa? Labda ni shemasi mkuu wa kike au shemasi mkuu wa kiume. Na wazee wa kanisa hawawezi kuuliza maswali wakawauliza tena mkuu wa idara, kwa sababu wao baada ya ajenda hiyo kutoka, kabla ijaenda kwenye baraza la kanisa, ofisi ya wazee itaketi na kupitia ajenda zote zinazopelekwa kwenye baraza la kanisa. Kwa hiyo hiyo ni njia nzuri inayosaidia mtiririko wa ufanyaji wa maamuzi na ni vizuri kuzingatia. Jambo la msingi ambalo hili linatuelekeza katika mtiririko huu wa vikao na ufanyaji wa maamuzi ya matendo ya kanisa. Unaona, kama nilivyosema, baraza litapendekeza mambo ambayo yataenda kwenye halmashauri ya kanisa. Mkifika kwenye halmashauri ya kanisa ambayo ni mkutano mkuu wa washiriki, pale hatutegemei mjumbe wa baraza au kiongozi katika mwaka huo afike kwenye halmashauri afu awe msemaji awe muulizaji maswali kwa sababu yeye ni sehemu ya mchakato wa maandalizi ya mambo ambayo anayapeleka kwa washiriki ambao sio viongozi ili waweze kufanya maamuzi. Sasa kuna kanuni muhimu ambayo mzee wa kanisa ataizingatia. Jambo la kwanza, ataelewa ajenda vema. Elewa ajenda vizuri, ielewe ajenda vizuri. Jua kanuni za uendeshaji wa vikao. Jua kanuni ya uendeshaji wa vikao. Kuna tofauti ya mazungumzo na kikao. Unaweza kufika sehemu badala ya kuwa na kikao kunakuwa na mazungumzo. Sasa hiyo inaleta miongoni mwa vitu ambavyo pia vinakuwa ni changamoto kubwa. Ondoa mazungumzo kwenye vikao. Ondoa mazungumzo kwenye vikao. Lakini jambo la pili, elewa kazi kuu ya na jukumu la baraza la kanisa. Katika mwongozo wa kanisa toleo la 20 sahihisho la mwaka 2024 inaeleza kwamba baraza la kanisa ni kwa ajili ya kujadili habari za utume, linapanga kazi katika usimamizi wa mambo ya fedha, liko pale kwa ajili ya kuratibu shughuli za idara, linafanya kazi ya kupendekeza mambo ya ushirika, washirika wanaoingia na kutoka. Hiyo ndio kazi ya baraza la kanisa. Baraza la kanisa sio tribunal, sio baraza kwa ajili ya kuangalia migogoro ya watu, kwamba sijui mtu huko amegombana na mke wake, sio amefanya namna gani, kwa unasema nitakupeleka kwenye baraza, au sijui huyu baraza la kanisa ni kwa ajili ya kutimiza kusudi la utume la kanisa la Waadventista wa Sabato, malezi na usafi wa waumini. Hiyo ndio kazi kubwa. Kwa hiyo mwenyekiti au tunasema mzee wa kanisa akitambua hiyo, hata ruhusu hoja ambazo hazihusiani na utekelezaji wa utendaji wa baraza la kanisa, hata aweza kuwa ame-entertain vitu vya mfano wa namna hiyo. Jambo lingine, elewa kwamba sio kila kikao kinakaliwa na mzee wa kanisa. Sio kila kikao kinakaliwa na mzee wa kanisa. Ukurasa wa 89 wa mwongozo wa kanisa kama nilivyotaja unaeleza vizuri kwamba ni ajenda ya uhai wa washiriki ni mchungaji aliyewekewa mikono. Kama sio mchungaji, mchungaji mwenye leseni ambaye ni mzee wa kanisa wa kanisa husika. Kama ni mzee wa kanisa atakuwa ni mwenyekiti wa kikao hicho kwa ruhusa ya mwenyekiti, akishauriana na mwenyekiti wa jimbo. Lakini jambo la nne na la mwisho sasa ni kwamba ielewe kanuni vizuri. Kuna mambo ambayo mzee wa kanisa usipojua kanuni, tunasema kabisa mzee wa kanisa asiyejua kanuni ya kanisa, huyo ni changamoto, mzigo juu ya matatizo. Utafanya maamuzi gani? Utatumia Mbinu gani itakayokufanya waumini wote wahudumie sawa? Nimesema hapa kwamba katika msalaba wa Kristo ardhi yote ni sawa. Kwa hiyo ukitumia mwongozo wenyewe haubadiliki. Elewa mwongozo vizuri. Kuna wakati fulani nilikuwa nimepigiwa simu na mzee wa kanisa katika moja ya makanisa nilio hudumu. Sasa akaniambia, mchungaji, njoo, kuna jambo gumu hapa. Kuna mtu anataka kuoa na huyu anayetaka kuolewa naye waliwahi kuwa na familia, yani stori yao ni ndefu, hata tumeshangaa hapa, sijui tutafanya namna gani. Njoo utusaidie. Sasa na mimi ndio ilikuwa ni sina uzoefu sana wa kazi, lakini nilikuwa najifunza katika kusoma mwongozo, nasoma Biblia na nikamwambia basi nakuja. Tukaelewana siku, mpaka napanda gari, sijui ninapokwenda kule nitazungumza nini, na watu wanajua mchungaji ndio mtu anayetoa maelekezo ya mwisho, lakini nilibeba mwongozo wangu, nikawa niko kwenye gari na nilikuwa natamani gari iendelee kutembea taratibu ili nisifike haraka, maana sijui nitaenda kusema kitu cha namna gani. Siku fulani, amini, wakati fulani nikiwa nimefika kwenye sehemu, nikafika kwenye ukurasa unaosema kuoa kuachana, msimamo wa kanisa juu ya kuoa kuachana na kuolewa tena. Nikaona vipengele kadhaa pale vinavyozungumzia mambo hayo ambayo yanafanana na kitu nachoenda kukitatua. Nikafurahi. Nilipofika nikamwambia haya, wewe tupatie ombi. Nikawauliza, hey, wewe unasema namna gani? Uliachika? Walipo kumbe mmoja alipompokea Yesu mwenzi wake akamkataa, na mwingine huyu aliachika tu akaachika. Na nikauliza mna talaka? Wakasema tunazo. Nikasema basi fuateni maelekezo 1 2 3, nikawaelekeza na mambo yakawa rahisi. Muongozo wa kanisa, jua mwongozo wa kanisa, mzee wa kanisa. Kuna hoja zinazohitaji kwa mfano mtu unakuta amezaa kinyume na utaratibu au anaishi tu kwenye ndoa, harusi haikuelezwa kokote, haikutangazwa kanisani, hakuna mtu anayejua. Na unauliza mtu anakwambia, ah, bwana, unajua sisi tulifunga ndoa ya kimila. Na mzee wa kanisa anasema tu ni sawa. Ndoa ya kimila unaijua ni ndoa ya namna gani? Usichukue vitu kwa haraka, lazima uvielewe. Kuna muumini mwingine anafikiri tu akisha toa mahali akiambiwa mkaishi, anafikiri hiyo ni ndoa. Ndoa inatambulika kwa cheti cha ndoa. Usipokuwa na cheti cha ndoa, huna ndoa. Wewe unaishi kinyumba tu, lakini kisheria tunasema unaishi katika dhana ya kwamba utaoa wakati fulani, presumption of marriage. Kwa hiyo hizi ni hoja nzuri, na hii inasema nini? Kwa mfano kama muumini hakumwambia mchungaji wake, hakumwambia mzee wake wa kanisa, ameonekana tu ameoa hapo na anasema nina ndoa ya kimila, na ndoa ya kimila inakuwa na cheti cha afisa mtendaji. Huyo ndio mwakilishi wa serikali pale anayekuja kama shahidi, na kiongozi wa kimila ndiye atakayekuwa anawafungisha ndoa hiyo, na hiyo yenyewe haifanywi na watu waliomwamini Yesu. Wewe kama una Yesu, kwa nini uende kwa kiongozi wa kimila na una kiongozi wako wa kanisa wa imani? Kwa sababu kuna watu ambao hawaamini katika Uislamu, hawaamini katika Ukristo na lakini wanahitaji kuoana. Kuna wakati fulani tulikuwa na kiongozi Kingunge Ngumba Rumiro, alikuwa haapi katika Mungu wa Biblia wala wa Korani, lakini bado alikuwa anaapa kwa sababu ya ile imani yake. Kwa hiyo ni vizuri kiongozi ujue, ukikutana na hoja namna hiyo inaelezwa vizuri katika mwongozo wa kanisa ukurasa wa 259 kwamba hapo watu watapatiwa cheti cha ndoa na kisha watabatizwa. Sio tu unabatizwa wakati huo bado unaishi na mtu kinyume na utaratibu. Hapana. Hiyo ni mifano ya baadhi ya vitu vinavyotupatia kanuni za msingi za mzee wa kanisa na maamuzi ya vikao. Mungu akubariki. Karibu katika somo linalofuata ambalo tutaangalia mada nzuri na ya muhimu kuhusiana na mashemasi. Usisahau kucomment na kusubscribe.